Na mtazamaji wa ITV, nikukaribishe sana katika kipindi maalum cha ITV Popote. Kipindi hiki ambacho kama nilivyokuambia ni maalum na ni maalum kwa ajili ya kukupa wewe taarifa kuhusiana na application yetu ya ITV ambayo tumekuwa tukiitumia na tulianza kuitumia miezi michache iliyopita. Lengo ni kukujulisha tu ni kwa jinsi gani basi inafanya kazi ili na wewe uweze kujua basi ni kwa namna gani basi unaweza ukapata matangazo ya moja kwa moja kutumia app hii ya ITV Tanzania. Na si ITV tu, matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia television, kutoka kwenye television lakini kuja kwenye simu yako katika pia television ya Capital. Kwa hiyo ni tunakwenda na teknolojia. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili machache kuhusiana na hii app ya ITV Popote. Mimi naitwa Juliet Robert, lakini studioni niko na mtaalamu wa masuala ya IT kutoka hapa ITV, Moses Fumbuka, ambaye atakuwa hapa kujibu maswali yangu mawili matatu kuhusiana na app ya ITV Popote, lakini pia na wewe baadaye utapata fursa ya kuweza kupiga simu na kuuliza lile ambalo limekuwa likikutatiza, kuna kitu huelewi kidogo kuhusiana na mfumo huu, basi tuko hapa kwa ajili ya kukupatia majibu hayo. Karibu sana Fumbuka.
Nashukuru sana Juliet.
Nimemdokezea kidogo mtazamaji, lakini pengine wewe ni mtaalamu kama ambavyo tumesema wa masuala ya IT.
Yeah, ni kweli.
Tunapozungumzia ITV Popote ni kitu gani?
Yeah, ITV Popote ni jina, ni slogan ambayo tunaitumia ITV sasa hivi kumaanisha kwamba matangazo yetu ya ITV sasa hivi yanapatikana popote. Popote pale ulipo, iwe ni barabarani, iwe nje ya nyumbani kwako, yanapatikana popote pale ulimwenguni. Kwa hiyo ni slogan tu ambayo inatufanya tuweze kuwakilisha kile ambacho tunataka Watanzania na kote duniani wakijua.
Tunajua mfumo huu unatumia simu za kiganjani ama smartphone, lakini siku hizi tunajua kuna simu nyingi ambazo ziko kwenye mzunguko wa biashara na watu wengine wanajua simu ya kupangusa tu wanajua ni smartphone.
Sawa kabisa.
Pengine simu gani hasa au aina ipi ambayo inaweza ikawa na uwezo wa kupakua app hii ya ITV Popote?
Matangazo haya yanapatikana kwenye simu kama ulivyosema, simu za smartphone, za kiganjani, na ambazo zenye uwezo wa kupokea internet.
Za kiganjani.
Kwanza hii ni kitu cha msingi sana. Matangazo haya lazima yawe, simu yako lazima iwe na uwezo wa kupokea internet, halafu baada ya hapo utaweza kuipakua sasa ile application, kwa sababu ni application ambayo inakaa kwenye simu za mkononi, mobile phones. Kwa hiyo ukiwa na simu za ambayo inakidhi viwango, basi moja kwa moja unaweza ukapakua application na ukaweza kuweka matangazo hayo ya ITV.
Na katika matangazo ambayo tumekuwa tukiyaonyesha katika televisheni yetu, kuna simu zile za iOS na kuna hizi za Android. Pengine labda mtazamaji angetaka kufahamu utofauti wake ni upi katika kupokea matangazo haya ya mubashara kabisa katika app hii ya ITV Popote.
Sawa.
Lakini pia pengine labda kuna uwezo tofauti kwa watumiaji wa hizi aina mbili za simu.
Kimsingi simu hizi aina mbili ni simu ambazo zinafanana, lakini zinatofautiana ule mfumo wa kuendesha mitambo ya ile simu yenyewe, niseme operating system. Kwa simu za Android zenyewe wale wanaotumia Android wanaweza wakapata matangazo yetu kwa kupakua ile application kwa kutumia kwamba unaenda tu kwenye ile Play Store ya ile simu, labda nitaelekeza hapa.
Karibu.
Unapakua unaweka kwenye simu yako. Na tofauti ya iPhone pia, iOS ni simu ambazo wengi wanaziita ni iPhone. Kwa hiyo na yenyewe ina namna yake ya kupakua na kuweka kwenye simu. Kwa hiyo ni namna mbili, lakini ni simu zote zinafanya kazi kwa sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kwa yule ambaye anayetumia Android, na nitaonyesha hapa unachokifanya, unakwenda kwenye Play Store. Simu zote za Android zinakuja na mfumo wa Play Store. Yaani kunakuwa na application ya Play Store ambayo ukitafuta kwenye ukurasa wako ule wa mbele wa simu yako, utakuja hapa kwenye hii icon imeandikwa Play Store, utaifungua. Ukifungua ile Play Store, kitu cha msingi ni rahisi sana, ni process fupi. Unachokifanya, unaandika maneno ITV kwenye Play Store. Ukishaandika ITV, ukichagua hiyo ITV, kwa vyovyote vile utaona itakuja nembo ya ITV Tanzania. Ile application yetu inaitwa ITV Tanzania app kule Play Store, au kwenye iPhone inaitwa hivyo hivyo, lakini kwenye App Store. Kwa hiyo kwa mfano kama jinsi ambavyo mtazamaji anavyoangalia hapa, Ukishaenda Play Store, unachokifanya hapa nina download hapa kwa mfano, unaweza ukaona inachukua takriban dakika moja au mbili, na ukishamaliza kudownload, kinachofuata hapo ni process mbili tu, ni kuifungua na kuanza kutazama yale matangazo. Kwa hiyo hali kadhalika kama unatumia iPhone, utakwenda kwenye App Store, kutoka kwenye App Store utatype, utaandika vile vile ITV Tanzania, halafu baada ya hapo utai install kwenye simu yako ya iPhone, utaweza kutumia ile application kama ambavyo inavyoonekana hapa kwa wale wanaotumia simu za Android.
Za Android.
Yes.
Kwa hiyo ni kama mtu ambavyo anapakua application nyingine katika simu yake kama ni Facebook, ni vile vile tu, mfumo haujabadilika sana.
Ni sawa ni sawa kabisa. Mfumo ni ule ule, ni mfumo ule ule, unakwenda kule unapakua unaweka kwenye simu yako, alafu ile icon inakuwa ndo kama vile ufunguo. Ukitaka kutumia wakati wowote unakwenda unaifungua. Kwa mfano kama hapo unaona nimeshamaliza kuinstall. Kwa hiyo ninachokifanya nasema tu open. Unaona? Kwa hiyo utasubiri hapo dakika kadhaa kwa sababu inahitaji kufunguka, na ikishafunguka utaona inakuja kama inavyoonekana hapa, utaona TV mbili ambazo ziko kwa maana ya ITV hii hapa, na utaona kuna Capital hii hapa, na ukishuka chini zaidi huku utakuta kuna video tunazoziweka kule. Utakuta video za habari, video za kwa ajili ya sports, taarifa mbalimbali zinazohusu entertainment. Ukishuka chini kabisa kule utakuta kuna documentaries. Chini kabisa utakuta TV shows, local TV shows, yani vipindi vifupi vifupi vinawekwa huko pia.
Ambavyo tunavionyesha kwenye
Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa.
Hapo bila shaka tutakuwa hata mtazamaji ameelewa vizuri kabisa. Lakini wakati unaonyesha hapa kwenye wakati wa kudownload nilikuwa naona pale kuna MB zinaonekana kwamba jinsi ya kupakua na kwenye hili kumekuwa kukileta mkanganyiko kwamba bure iko wapi.
Ndio. Zina yeah.
Tunasema kwamba hii kupakua na matangazo yote tunayopata kutoka kwenye app ya ITV Tanzania ni bure, lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona tunalipia hii interneti ili tuweze kupata haya matangazo ya moja kwa moja.
Haya matangazo.
Bure hii tunayoizungumzia hapa ni ipi?
Okay, labda ni kabla sijazungumzia hilo la bure, kuna swala la kiwango cha internet ambacho mtu anakihitaji kuwa nacho, ambacho hiyo simu anayotumia inapata, ili kusudi kama hivi umeona nimeonyesha, unaweza kudownload, I mean, kupakua pamoja na kufungua na kutumia. Kuna kiwango maalum cha internet ambacho unahitaji kuwa nacho, ambacho cha chini kabisa kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni kiwango cha 3 Mbps. Kwa hiyo hii ile pale kama simu yako inapokea chini kabisa kiwango cha 3 Mbps au kwenda juu, unaweza ukapokea haya matangazo bila shida popote pale ulipo. Kwa hiyo au na mara nyingi tunasema wale ambao wanatumia simu zinazoweza kupokea 3G au 4G, nyingi zinaweza kupata haya matangazo bila shida kabisa popote pale ulipo, na au 4G.
3G ama 4G.
Lakini sio lazima uwe unatumia hizi 3G au 4G, unaweza kuwa pia umeunganisha na mtandao wa aina nyingine yote kwa kutumia Wi-Fi. Simu nyingi zinatumia Wi-Fi, au labda uko sehemu ambapo kuna aina nyingine ya mtandao, sio lazima iwe mitandao ya simu. Lakini cha msingi kigezo ni kwamba lazima uwe unatumia lazima simu yako isipate chini ya 3 Mbps. Hicho ni jambo la msingi sana. Lakini kitu kingine pia nikizungumza kuhusu hizi aina mbili za simu ambazo tunazizungumza, na nimesema kwamba zile iOS au Android zile zina mifumo yake ambayo inayofanya ile simu iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa Android peke yake lazima ile simu ule mfumo wake, ile operating system isiwe chini ya version ya ile toleo la 4.0, isiwe chini ya hapo. Inatakiwa hiyo ndio ya mwisho. Kwa hiyo juu 4.0 au kwenda juu, simu zote ambazo version yake ya operating system iko pale au juu zinapokea huu mfumo vizuri.
Kwa hiyo ikiwa chini ya hapo haipokei.
Inaweza isikubali, inaweza ikakubali kuingia lakini ikakusumbua kwenye matumizi, au inaweza isikubali kabisa kulingana tu na simu yenyewe ina uwezo kiasi gani. Na kwa simu hizi za iPhone nyingi operating system zake zinaanzia, zipo ambazo ziko chini ya 9 kushuka, na lakini kwa mfumo huu ili uweze kufanya kazi bila shida unahitaji walau kiwango cha chini kabisa cha operating system kwenye simu yako ya iPhone ambayo ina iOS Kiwango cha chini kabisa ni kiwango cha 10.2 version ya operating system
Lakini jinsi ambavyo wenyewe mmeboresha app hii ni kwamba mtu mwenye simu yoyote ile ambayo ina uwezo atapata kwa ubora ule ule.
Ubora pia unategemeana na ubora wa matangazo, hasa haya ya live, haya yanakuja moja kwa moja, unategemeana na kiwango cha internet unachopata kulingana na eneo ulipo. Kwa ina maana mtu mwingine anaweza kawa anaona picha nzuri zaidi, mwingine anaona picha ya kawaida, lakini yote hii inategemeana na kiwango cha internet unachopata. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa anapata 3 Mbps, mwingine anapata 4, mwingine anapata 5. Kwa vyovyote vile speed ya kuweza kuchakata ile yale Inakuwa tofauti.
Inatofautiana. Na kwenye hilo hilo sasa kuna hilo swali lingine linakuja hapo kwamba kuna mwingine anasema mbona mimi wakati fulani nikiwa nimeweka matangazo haya inakuwa ina katakata, ina scratch, inahusiana na hilo ambalo mlizungumza hapo.
Ya, ni kweli kabisa. Kuna sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni hiyo niliyozungumza kwamba kiwango cha internet unayopata mara nyingi kinakuwa kinaathiri au upatikanaji wa matangazo hayo kwenye simu yako. Lakini pia kwa lugha ya kitaalamu wanaita specs, ile simu yako ina ubora kiasi gani, uwezo kiasi gani, kuna mambo ya RAM na vitu kama hivyo ambavyo vinafanya ile simu iweze kufanya kazi kwa haraka zaidi, kurespondi haraka zaidi kwenye, kwa sababu kumbuka hii tunafanya live.
Uwezo.
Kwa ina maana upokee matangazo moja kwa moja uweze kuyachakata na kuweza kuyaone moja kwa moja kwenye simu yako ni kitu ambacho kinahitaji simu yenye uwezo wa kutosha. Japokuwa simu nyingi ambazo zinakuja sasa hivi zinaweza kufanya hivyo.
Zina uwezo huo. Na mtazamaji, bila shaka basi utakuwa umeweza kumuelewa mtaalamu wetu hapa, yale malalamiko kwamba mimi kila nikiweka app yangu ya matangazo yanakuwa yanakatakata wakati mwingine, basi ni internet ambayo unaipokea eneo ulipo ama uwezo wa simu yako yenyewe ambao umekuwa unatumia. Kuna swali niliuliza hapo kwenye swala la bure.
Kuhusu swala la bure. Okay. Swala la bure ni kweli application hii inayozungumzia sasa hivi ambayo mtu anaipakua na kuiweka kwenye simu ya mkononi ni ya bure. Ya bure kwa maana ya kuipakua, ya bure kwa maana ya kuitumia. Kwa sababu gani? Kule kwenye Play Store au App Store, kwa simu zote hizi ninazozizungumza, ziko application ambazo huwezi ukaipakua, lazima uwe na hela. Lazima ulipe kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuipakua tu. Lakini kwa hii ya ITV Tanzania app yenyewe hauhitaji kulipia kitu chochote, utaipakua bure, kwa ni free app. Lakini pia matangazo kwa maana ya content ambayo utaendelea kuiona, matangazo ya live ambayo yanakuja sasa kupitia kwenye simu yako baada ya kuwa umepakua, yanaendelea kuwa bure. Nitatoa mfano. ITV inapokuletea haya matangazo kwenye simu yako, tunasema bure kwa sababu ni namna nyingine zote ambazo zinakufanya uweze kupata matangazo ya ITV kwenye TV ya kawaida ni lazima utatumia vile wanaita vingamuzi au Kwa hiyo vingamuzi kwa mara nyingi lazima uwe umelipia.
Vingamuzi ukalipie.
Sasa kwa matangazo haya ambayo unayapata kwenye simu ni matangazo ambayo baada ya kuwa umedownload kama ukidownload na kuweka kwenye simu yako na ukiwa na internet utaendelea kuangalia bure bila kulipia. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba ni bure.
Kwa hiyo ni bure kabisa.
Yeah.
Twende kwenye fursa. Fursa zipi ambazo zipo katika app hii ya ITV Tanzania ambazo mtazamaji basi anayetutazama sasa hivi anaweza akazipata?
Fursa ziko nyingi. Fursa ziko nyingi, na kwa mfumo kama huu ambao ITV imeuleta ni mfumo ambao umekusudia kuwafikia watu wa aina zote, watu wenye vipato tofauti vya chini na vya juu. Na kwa sababu hiyo mfumo kama huu unapokuja unakuwa unaleta baraka fulani kwa ajili ya wale ambao wanautumia na wale ambao wangependa kuwa sehemu ya huu mfumo.
Unaleta neema.
Ya unaleta neema. Kwa hiyo fursa ambazo ziko huku ziko nyingi, lakini ambazo fursa ya muhimu kwa leo ambayo naweza nikaizungumzia ni fursa ambayo mtu anaweza akatangaza. Kwa sababu kwa mfano labda nitoe takwimu kidogo, mpaka hivi sasa tangu tumeanza kuitangaza hii application ina zaidi ya miezi 3 na 4 kasoro, lakini sasa hivi tuna watu zaidi ya 800,000 ambao wamedownload katika kipindi hiki kifupi tu.
Na unaweza ukaangalia ukaona kwamba watu ambao wanaongezeka kila siku ambao wana download application, wanapakua application na kuweka kwenye simu zao ni kati ya 8,000 na 15,000 kwa siku, kutegemeana na siku hiyo ikoje. Na sasa ukiangalia matumizi katika watu hawa naowazungumzia 800,000, kati ya watu 800,000 zaidi ya 70% zaidi ya hao ni active users, ni watu ambao wamedownload na wanatumia huo mfumo siku hata siku kwa masaa tofauti tofauti. Mwingine anafungua asubuhi, mwingine anafungua jioni. Kwa hiyo sasa kwa kusema hivyo namaanisha kwamba mfumo huu sasa wa matangazo haya huku ya kwenye simu ni mfumo ambao unatazamwa na watu wengi sana, na sasa unatazamwa na watu wengi kila mahali Tanzania na duniani kote.
Duniani.
Na kwa sababu hiyo sasa inakuwa ni nafasi nzuri kwa mtu ambaye ana biashara yake au ana kitu chake anapenda kukitangaza na nini, akikiweka huko, maanake ni kwamba una uhakika kuna watu idadi kubwa wataweza kuona kile ambacho umeweka kule. Na ndio maana ninasema ni fursa. Ni fursa kwa sababu mfumo wenyewe tu kwanza, namna ya jinsi unavyofanya kazi, unafanya kila mtu aweze kuyafikia yale matangazo, na sio tu hivyo, unamfanya mtu aweze kutangaza kwa njia rahisi zaidi na kwa bei rahisi zaidi kuliko ambavyo imezoeleka kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ni mfumo ambayo ni rafiki kwa Watanzania, ni mfumo rafiki kwa kila mtu.
Na wakati tunazungumza kabla tujue, aliniambia kwamba hata mtu ambaye pengine tumezoea kwenye TV ama kwenye radio si rahisi kwenda kutangaza, lakini huku anaweza akatangaza.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Na namna ya utangazaji kama nilivyokuambia mwanzo, namna ya jinsi ambavyo tunatangaza, ukiangalia hapa kwa mfano, nikija hapa, kama ukiangalia jinsi ambavyo inavyoonekana hapa kwenye simu yangu, matangazo unaona ni, hapa nikianza nikifungua ile application kwa vyovyote vile inaniletea ile launch ad. Kuna matangazo ya aina kama tatu ambayo tunaweza kuweka huko. Unaona? Kwa hiyo tangazo la kwanza ni lile ambalo linaonekana ukifungua ile application yako linaonekana pembeni mwa simu yako. Tangazo la pili ni lile ambalo mtu yoyote ambaye anayefungua ile application wakati wowote mahali popote analiona, tunaita launch ad. Lakini hayo matangazo, kuna tangazo jingine ambalo tunaweza tukaliweka ni lile ambalo la video, lile ambalo tunaliweka wakati ule wa break zinapokuwa kwenye TV wanapokwenda break, na huku sisi tu kwenye application tunaweka matangazo yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna matangazo ya aina tofauti tofauti, na yale matangazo yana bei chini sana kulinganisha na yale ambayo yanayorushwa kwenye TV ya kawaida au kwenye radio.
Na pengine leo mtu angekuwa anajiuliza sasa unafuu tu, ni mtu anajua unafuu lazima kwenye gharama, pengine labda kwa haraka haraka gharama ziko vipi katika kutangaza, au inategemea na bidhaa ambayo unataka kutangaza
Yeah. Hapana, inategemeana na idadi, kwa sababu matangazo ya huku kwenye application ni matangazo ambayo mtu anachagua anataka afikie watu wangapi. Kwa mfano mimi ninataka nifikie watu 100 let's say, labda niseme labda tu kwa kiwango kidogo kabisa, unaweza ukalipa let's say labda shilingi 30,000 ukafikia watu wengi tu kama 2,000 hivi kwa mara moja. Na sasa na matangazo hayo hayo naweza nikaamua kwamba mimi na sasa uzuri wa mfumo huu nikilinganisha na mifumo mingine kama TV, mfumo huu wa matangazo ya kwenye TV, ya kwenye app, ni mfumo ambao unaweza wewe mtangazaji sasa, mimi ambaye nina kibanda changu kiko Dar es Salaam, ninauza let's say nywele za kina dada, nisitegemei kwamba nipate mteja kutoka Mwanza, nipate mteja kutoka, ni mara chache, ni nadra.
kwenye app.
Kwa hiyo nitategemea wadada wanaokaa maeneo haya au eneo linalozunguka ndo waje kununua kwangu. Kwa hiyo mfumo huu sasa ninaweza nikaamua nikaja ITV nikasema jamani, mimi nina saluni yangu ninauza hizi nywele na nataka niwatangazie watu walioko eneo langu peke yake. Mfumo unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona na kwa hiyo utatangaza kwa bei ndogo, lakini utafikia watu ambao umewalenga. Wanasema unaweza kutarget, ukatarget market ambayo unaitaka. Kwa hiyo ni kwa maana hiyo ni mfumo rafiki sana.
Kwa hiyo mimi kama na bidhaa yangu naweza nikasema hii nataka niuze kwa watu wa Arusha, itaonyeshwa tu kwa watu wa Arusha.
Yeah. Yes, watu wa Arusha peke yake wataweza kuona. Na wewe kwa mfano kama biashara yako iko Kimataifa zaidi. Unaweza ukaamua kwamba okay, naleta tangazo kwenu, nalipia kwa sababu sisi wewe unalipa kulingana na watu na utaka waone. Utasema mimi nataka watu 10,000 waone, lakini sitaki mtu yoyote kutoka Tanzania aone, aone mtu tu aliyeko nje ya mipaka ya Tanzania. Hicho tunaweza kufanya. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ni mfumo rahisi na mfumo ambao unakupa faida kwa sababu unatangazia watu ambao unawakusudia. Ni tofauti kidogo na matangazo kwenye TV. Matangazo kwenye TV yanapokuja hayachagui kwamba nani aone, nani asione, wapi aonekane. Lakini sisi tunaweza tukaamua kwamba tangazo lako hili ni kwa ajili ya Mwanza peke yake, hili ni kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake, na vitu kama hivi.
Na kwa anaye sasa ambaye anataka sasa kutangaza na sisi katika hii application ya ITV anafanyaje, na tangazo lake pengine labda anakuja nalo kwa mfumo upi, na anafikaje mpaka kuhakikisha kwamba linakuwepo kwenye application tangazo la mtu?
Okay, kuna njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia kwa sababu yawezekana utahitaji kuelezwa kidogo namna ambayo unavyofanya, lakini mara nyingi matangazo yanayokaa kwenye app ni yale ambayo tunasema ni still image, ni picha. Picha ile ya pembeni na picha ile wakati ambapo unapofungua na ile ambayo video. Kwa hiyo ni aina tatu. Kwa hiyo utakachokifanya, either utawasiliana na sisi moja kwa moja hapa ofisini kwetu, tutakusaidia na kukueleza namna ambavyo utakavyofanya ili kusudi matangazo yaweze uweze kuleta tangazo lako, bei na mikataba na vitu kama hivyo. Lakini pia ITV inao mawakala karibu sehemu nyingi sana za Tanzania, kama ambavyo tangazo letu ambavyo limekuwa tangazo la mawakala ambavyo limekuwa likiruka. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mawakala kokote kule waliko. Ukienda sehemu ambayo ukakuta wameweka bango kubwa limeandikwa wakala ITV popote, ukiingia hapo ukiuliza kitu chochote kinachohusiana na matangazo au na huu mfumo jinsi unavyofanya kazi, utaweza kusaidiwa. Lakini tutatoa namba ya simu ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji kuuliza kitu chochote kuhusiana na ITV popote, mfumo huu wa matangazo ya kwenye simu. Unaweza ukauliza kama unataka swala la kuleta matangazo au hujaelewa, umepata shida yoyote, ukiuliza tunaweza tukakujibu. Na namba hiyo ni 0678 95 97 55. Hiyo namba unaweza ukatuma message. Hiyo namba ni 0678 95 97 55. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukatuma WhatsApp kama una hoja yoyote ya kibiashara au una swala la kitaalamu ungependa kuuliza ukajibiwa. Wapo watu wanapokea masaa yote.
Nakushukuru sana Fumbuka, lakini pia niangalie wale ambao wameweza kuuliza maswali yao kupitia mitandao ya kijamii Facebook. Hapa huyu anasema, anauliza kuna vigezo na masharti katika kutumia app ya ITV.
Vigezo ni kama nilivyosema, ni internet na uwezo wa simu yako basi.
Lucas Salvatore, basi bila shaka utakuwa umepata jibu kuhusiana na hilo, lakini nisome jumbe nyingine hapa. Anasema anaitwa Thomas Daniel, anasema binafsi anapenda, anapongeza kwa kuwa hii imewafanya wapate matangazo mbashara popote pale walipo. Lakini huyu anasema hivi, anauliza hiyo huduma ya bure ni swali ambalo pia tayari ulikuwa umeshalipa.
Yani,
Anasema mbona siku hizi naona kama watu wanalipia kwa MB, ni swali ambalo umekwisha lijibu, ni bure kabisa huduma hiyo.
yeah.
Lakini Maige Mbona wa Habit Asimiyu anasema matangazo haya kupitia simu ni lazima uwe na smartphone. Bila shaka basi hilo Maige Mbona tumekwisha lijibu, lazima utumie simu ya smartphone ambayo vigezo amekwisha vitaja hapo mtaalamu wetu. Lakini niangalie kwenye upande wa Twitter nione na wengine ambao wamejibu, wameuliza ama kutaka kujua kutoka kwenye Twitter. King Majuto anasema ujumbe unajirudia, nimekwisha usoma hapa, niangalie jumbe nyingine. Huyu mwingine anasema kumbe, anasema Frank Matei wa Power Family Arusha anasema anauliza faida za ITV popote kwake kama si mfanyabiashara. Nafikiri ndio hiyo ya kuona matangazo live kabisa, huhitaji kukimbia kimbia.
Yeah.
Taarifa ya habari inapofika saa 2 popote pale ulipo, basi wewe unawasha app yako unaweza kuona Yote hayo ambayo yanarushwa ITV ama Capital TV. Rachel Mwilongo jijini Dar es Salaam anasema naipenda sana ITV, swali langu kwani inalipiwa siku hizi? Maana anauliza na ameona matangazo kwamba kuna kulipia, lakini hii ni bure kabisa na mtaalamu hapa ametuthibitishia hilo. Nisome sasa ujumbe huu wa mwisho kutoka Mbeya, anasema je, mmejipangaje kutoa elimu ili wateja na wasikilizaji tuwe na elimu ya kutosha? Anasema naomba sana asaidiwe kutangaza. Kwa hiyo naona kwamba tumejipangaje kutoa elimu, pengine nafikiri itakuwa swali la mwisho.
Elimu kama hivi, unaona kama sasa hivi tuko kwenye TV tunajaribu kueleza, na kama hivi tumetoa namba za simu, kama mtu ana swali, kuna kitu hajaelewa, anapenda kuelezewa zaidi, tunaweza tukaeleza.
Ni elimu tosha.
Labda tu kitu kimoja niseme kuhusiana na hoja hiyo aliyoleta ile ya kulipia. Wameona kuna matangazo yanaruka. Mtazamaji, kama umekutana na tangazo letu ambalo linazungumzia matangazo yanayokwenda kwa kulipia, ile pale ni wale ambao wanapenda kuona matangazo haya tunayoyasema, lakini kwenye kompyuta. Hiyo nadhani tutazungumzia siku nyingine, lakini kama unapenda kuona matangazo yetu kwenye kompyuta, sio kwenye simu, unaenda kwenye website yoyote au unaenda kwenye browser yoyote, iwe kwenye simu yako au kwenye laptop au kwenye tablet, vyote vile, ili mradi uende kwenye browser, utatype ITV, www.itvpopote.com.
ITV popote.
Ile website ikifunguka kule ndo mfumo tofauti na huu kidogo ambao ni wa bure.
Kwa huu wa app ndio mfumo ambao ni bure. Kwa hiyo bila shaka basi mtazamaji utakuwa umefaidika na yale ambayo tumeweza kuzungumza leo katika kipindi hiki maalum cha ITV Popote, tukikujuza kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukafaidika na matangazo ya moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia app ya ITV Popote ama app ya ITV Tanzania. Mimi naitwa Juliet Robert, mgeni wangu ni Moses Fumbuka, mkuu wa kitengo cha ITV, cha IT hapa ITV. Nikutakie tu wakati mwema, tukutane wakati mwingine.